Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislamu, katika darsa iliyopita tulielezana namna ya kujilinda wewe mwenyewe ili kuepukana na mahasidi, kuepukana na watu wabaya, kuepukana na mashaitani, kuepukana na majini. Inshallah khairi, leo nitakupa hii moja, chukua inshallah. Nitakupa kujiwekea kinga wewe katika nyumba yako. Nyumba nyingi sana zimekuwa zikisubiwa na mashaitani, zikisubiwa na majini, lakini pia zimekuwa ni zenye kusubiwa na wanga na watu wabaya pamoja na wachawi. Inshallah, ikiwa nyumba yako ina misukosuko kama hiyo, ikiwa nyumba yako ina mitihani kama hiyo, ikiwa nyumba yako usiku hulali unasumbuliwa na watu wabaya, wanga, wachawi, mashaitani, majini, basi inshallah fuata utaratibu huu nitakaokuelekeza kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwandishi wa kitabu, anasema amma tahsinu baitahu, ama mtu kuiwekea ulinzi na kuwekea kinga nyumba yake, kwanza fayakunu bikathrati dhikrillahi fihi, anatakiwa mtu afanye wingi wa kuleta adhkari, yani kumtaja Allah ndani ya nyumba yako, wa kathratu ta'atu khasata qira'ati alquran, lakini pia mtu afanye wingi wa kuwa na toa, tena wingi wake ni kusoma Qur'an. Ukitaka upate ulinzi wa Allah katika nyumba yako, nyumba yako epukane na mambo hayo, mabalaa, mahasidi nyumba yako, basi kwanza ukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, adhkari, lakini pia ukithirishe kusoma Qur'ani. Akasema wa min a'dhamu ma yuhsanu almuslim bihi baitahu amrani, na katika sura ambazo au katika mambo ambayo ni makubwa na ni mazito kwa mtu ambaye atakayesoma atailinda nyumba yake. Ili nyumba yako ipate ulinzi, basi uwe na haya mambo mawili. Akasema jambo la kwanza katika nyumba yako, qira'atu suratul Baqara wa ayatul kursiyu fi arkanil baiti. Unatakiwa ukae katika nguzo ya nyumba yako, kisha utasoma suratul Baqara mara moja na ayatul kursiyu utaisoma mara moja. Ikiwa nyumba yako ina nguzo, basi utakaa katika nguzo ile, wanasema utasoma suratul Baqara mara moja na pia utasoma ayatul kursiyu mara moja katika nguzo. Ikiwa nyumba yako haina nguzo, basi kama kuna pembe kule kwenye kona, utaenda kule kwenye kona, kwenye pembe ya nyumba yako kwa ndani, sio kwa nje, ni ndani utafanyia. Kwenye kona pale utakaa kitako mwenyewe, utaanza kusoma suratul Baqara yote na ayatul kursi utasoma mara moja kwenye kona au kwenye pembe ya nyumba yako kwa ndani. Ukimaliza hapo, ya pili, salatu nafilatu fihi, kithirisha kusali swala za sunna ndani ya nyumba yako. Ukiwa unaswali swala za sunna mara kwa mara ndani ya nyumba yako, basi utaepukana na majanga kama hayo. Ukimaliza kufanya haya mambo mawili, Suratul Baqara ukaisoma katika pembe ya nyumba yako na Ayatul Kursiyu, lakini pia ukawa unakithirisha kusali sala za sunna katika nyumba yako. Thumma adiyatu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mithlu, kisha utaomba dua ambazo Mtume Muhammad alizokuwa akipenda kuomba. Kwa ili ipate ulinzi nyumba yako, basi kwanza nenda katika pembe ya nyumba yako, soma Suratul Baqara mara moja na soma Ayatul Kursiyu mara moja. Ukimaliza hapo, swali swala za sunna unazozijua wewe. Baada ya hapo, kaa kitako. Ukishakaa kitako, soma dua hizi zifuatazo: A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Dua hii utaisoma mara moja. Ukimaliza kusoma dua hiyo mara moja, utasoma dua hii nyingine: A'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Narudia tena, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Dua hii utaisoma pia mara moja. Dua ya tatu utasoma hii: a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hammat wa min sharri kulli ainin lamma.
Na hii pia utaisoma mara moja. A'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hamma wa min sharri kulli ainin lamma. Kwa hiyo ukimaliza kusoma dua hizo, insha Allahu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba yako itakuwa ishapata ulinzi na hatokuja kugusa mtu yoyote mbaya katika nyumba yako. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, nenda katika pembe ya nyumba yako, kama ni sebuleni au ukumbini kama hapa, tafuta pembe moja kama kule, kaa kitako, kisha tia nia zako, soma Sura al-Baqara mara moja kwenye pembe, kisha swali swala za sunna kwa wingi katika nyumba yako, na kisha soma dua hizi nilizokupa hizi tatu. Ya kwanza, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Ya pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Na dua ya tatu, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hammat wa min sharri kulli ainin lamma. Ukimaliza kusoma dua hizi ndugu yangu Muislamu, kinga ya nyumba yako itakuwa ishapata ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatoweza mtu yeyote mbaya kukudhuru wala kukugusa kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi, kuna mengi yanakuja, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.